Vitu vyote vizuri vinazaliwa katika uchungu. Nenda ukaangalie vizuri. Mapinduzi makubwa ya kisayansi ni matokeo ya maumivu fulani ambayo watu walipitia. Mtu aliyegundua kiti cha kutembea kwa kutumia tairi ambacho ni cha walemavu ni kwa sababu aligundua maumivu ya ulemavu. Inawezekana hata hivi ninavyoongea kuna uchungu na ugumu fulani unaopitia. Nataka leo badilishe mtazamo, uangalie uchungu huu kama kitu ambacho kinakwenda kuzalisha kitu kipya. Mama akiwa mjamzito anapitia changamoto nyingi sana, na hata wakati wa kujifungua ukifika ana maumivu mengi sana, na wakati mtoto anapozaliwa maumivu huongezeka zaidi, lakini kinachozaliwa ni kitu kizuri. Uchungu wowote unaopitia sasa usiuangalie kwa jicho baya, utazame kama hatua za kuzalisha kitu kizuri, kitu kipya. Kitu kipya kinazaliwa ndani yako, mafanikio yanazaliwa ndani yako, mbinu mpya za kibiashara zinazaliwa ndani yako, mbinu mpya katika ndoa yako zinazaliwa ndani yako, mbinu mpya darasani zinazaliwa sasa. Kwa huu uchungu ambao unaupitia sasa, nataka usiuone kama kitu ambacho kinakuvuruga. Hebu uone kama mwanamke ambaye ana mimba na anakaribia kujifungua na anaona uchungu, lakini kinachozaliwa ni kizuri. Usikwepe hatua unazozipitia, bali zikubali sasa hivi, pambana nazo hadi mwisho. Utaona kile ambacho kitazaliwa na utaona thamani yake. Usikubali kurudishwa nyuma na uchungu na maumivu unayoyapitia. Nina uhakika wa 100%, ukiamini na kuelewa ninachokuambia, unaweza kuwa jasiri kuliko uchungu unaopitia. Binadamu amepewa uwezo mkubwa sana ambao bado hawajautumia. Ukitaka utambue hili, angalia ukubwa wa ndege inayobeba abiria, ndege za mizigo. Angalia meli. Kati ya meli au ndege inayopaa juu na binadamu, nani mkubwa? Meli ni kubwa, ndege ni kubwa, lakini inaendeshwa na binadamu. Usiamini ya kwamba huwezi kuutawala uchungu na kuuzidi na ukawa na nguvu kuliko wenyewe. Umeumbwa kuwa mtawala wa kila kitu. Usikate tamaa, kitu kipya kinazaliwa ndani yako. Bwana akubariki.